Kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na uaminifu wako katikati ya watoto wako. Sante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu ambao kwa huo tunakuadhimisha nao katika maisha yetu. Umekuwa nasi tangu Jumamosi ya Ladies Meeting. Tumeona uweza wako na nguvu na mamlaka ya Kristo Yesu. Na juma lote umetembea pamoja nasi. Umekuwa Ebeneza katika maisha yetu. Jina lako lihimidiwe na jina lako lipewe sifa. Asante kwa ajili ya Jumapili hii ya hitimisho la semina yetu. Umesema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Asante kwa ajili ya yale uliyoyaweka akiba. Wewe mwenyewe uwatendee watu wako katika Jumapili hii ya leo. Sifa ni zako Mungu uliyeponya. Sifa ni zako Mungu uliyewafungua watu. Sifa ni zako Mungu uliyoanzishia watu hatua mpya kwenye maisha yao. Uhimidiwe na utukuzwe na upewe sifa. Nasi Jumapili ya leo tunakupokea tena kwa shukrani. Sema na maisha yetu, sema na familia zetu, sema na afya zetu, sema na kazi ya mikono yetu, sema na roho zetu Bwana, maana tuko tayari kukusikia kwa kuwa wewe Mungu unasema. Sante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu. Sante kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu. Sante kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili ya kanisa lako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Bishop Kenneth uliyempa maono juu ya mji huu. Sante kwa ajili ya madhabahu aliyoinua katika mji huu wa Kisii. Sante kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume uliompa ili wapate kusikia kutoka kwake. Hatuachi kukushukuru Mungu kwa ajili ya Mrs. Kenneth, msaidizi wa mbeba maono wa mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, ukawatendee mema katika miaka yao, mioyo yao ikiishi na furaha kwa kukutumikia wewe. Wakati wa huzuni umepita na wakati wa kusherehekea umekuja. Wacha waifurahie hii kazi ya mikono yao siku zote za maisha yao, wala huzuni isitawale katika mioyo yao, wala majonzi yasitawale ndani yao. Baba yetu na Mungu wetu, wasaidie hata na watoto wao wayafikie maono uliyoweka ndani yao kwa utukufu wa jina lako Mungu, katika jina la Yesu Kristo mmoja mwenye uhai, na aseme amen. Sema tena amen. Unaweza ukaketi katika uwepo wa huyu Mungu aliye mwaminifu kwetu. Amen. Nichukue nafasi hii nimshukuru Baba Askofu Bishop Kenneth kwa kuona vema tena nisimame katika madhabahu ambaye Mungu amempa yeye kuwa wakili wake. Si rahisi sana, lakini ni moyo wake na mama wa upendo umefanya niwepo tena mahali hapa. Nawashukuru sana. Asante kwa kila mmoja aliyepata nafasi ya kuhudhuria semina. Mungu akubariki sana. Ninauona mwanzo mpya katika maisha yenu. Amen. Maisha mazuri hayajileti. Maisha mazuri hutengenezwa. Tunaanzia rohoni na hata mwilini pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 11:12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa Ufalme wa Mungu au wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Yale yaliyo katika ufalme wa Mungu hayapatikani na watu wavivu, watu goigoi, watu wasiojali, bali watu wanaowekeza nguvu zao, watu wanaowekeza nini? Nguvu zao. Hao ndio wanapata mambo yaliyo ndani ya ufalme wa Mungu. Na ukiona mambo yaliyo ndani ya ufalme wa Mungu hayapatikani kwako, jiulize, jiulize juu ya nguvu unazozitumia. Mimi sihubiri leo, lakini nitaongea na tutaomba kidogo na kukupa maelekezo yatakayokuwa wakati wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hutaki kutumia nguvu yoyote ile, usitaraji ya kuwa ufalme wa Mungu utaupata. Ufalme wa Mungu ni kama msitu wenye mali nyingi. Unaweza ukaingia na usitoke na kitu. Kwa sababu kilichokukosa ni maarifa. Hebu sema nyuma yangu, maarifa. Na siku zote mtu mwenye maarifa ndiye anayeongeza uwezo kwenye maisha yake. Na kama huna maarifa, huwezi kuwa na uwezo. Huwezi kuwa na uwezo. Huwezi kuwa na uwezo. Na uwezo huu ninaoongea si uwezo wa hela, uwezo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuyaleta yaliyo katika roho katika ulimwengu wa damu na nyama. Efeso 1:3 inasemaje? Tangu atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mtu mmoja aseme baraka zote za rohoni. Sema tena mara pili, baraka zote za rohoni. Lakini upate kujua baraka hizi zote za rohoni Mungu naye hakuziweka mwilini, ameziweka katika ulimwengu wa roho. Na Mungu hakuziweka kwingineko, ameziweka ndani ya Kristo Yesu. Wewe umefanikiwa kuwa ndani ya Kristo Yesu, lakini cha kushangaza huna baraka zote. Ni swali la kujiuliza, unakosea wapi? Na baraka, leo nataka niwaambie, baraka sio fedha peke yake kama watu wengi wanavyochukulia. Baraka inabeba mambo manne. Baraka inabeba mambo manne. Ya kwanza, sifa. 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 Amen. Unapata sifa. Huyo ana upendo, hiyo ni sifa. Huyu jina lake linakuzwa, hiyo ni sifa. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako, maana nitalipa sifa jina lako. Kuna mtu naongea naye, na ninakuombea wewe uliotaabika juma hili kuja hapa, Mungu akupe sifa kwenye maisha yako. Mungu alikuze jina lako, alikuze Jina lako. Kwa hiyo mtu aliyebarikiwa ni mtu ana sifa. Amen. Namba 2, katika konteina hii au hili linaloitwa baraka, ndani yake kuna furaha. Kuna furaha. Aliyebarikiwa hana uchungu. Maana Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha, wala achanganyi huzuni nazo. Moja ya mtu anayehesabika amebarikiwa ni furaha inayoketi ndani yake. Pokea furaha katika jina la Yesu. Mwaka huu uwe mwenye furaha katika jina la Yesu. Nasema mwaka huu familia yako iwe yenye furaha, ukafurahi katika kazi ya mikono yako. Mwenye baraka ana furaha ndani yake. Narudia, kwa sababu baraka za Mungu zinamtajirisha mtu, wala hachanganyi na huzuni. Katika kontena hii ya baraka, kilichoko ndani cha tatu, number 3, roho ya mafanikio. Aliyebarikiwa anatembea na roho ya kufanikiwa. Atafanikiwa rohoni, atafanikiwa mwilini. Na mimi natabiri juu ya maisha yako ya kwamba Mungu